Kabla tujaingia ndani, ona tu box, uone venye microphone ina metameta. Before ingie ndani mwenyewe unafurahia. Inaitwa BOYA microphone. Pia kuna ka stand kenyewe hapa. In case kuna place unaweza iekelea hiyo stand, kuna stand ya kuwekelea unaiekelea hapo ukiongea. Acha tuingie sasa tuangalie microphone. Tuangalie microphone ya kwetu sasa.
My name is Vanessa. Subscribe to Van TV Media.
My name is Mishi. Subscribe to Van TV Media.
My name is Leila. Subscribe to Van TV Media.
Van TV Media. Subscribe to Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media. You can subscribe to Van TV Media.
Yeah, go hit that notification bell.
Okay guys, welcome to my channel. For if you know you've not subscribed or you are new here, consider subscribing to my channel and turn on notification bell. If you are a returning viewer, I do appreciate so much for you supporting my channel. For today, manze, nataka niwaonyeshe, nataka ni unbox microphone. This is the microphone. Nataka ni unbox, nionyeshe nimepata sasa microphone mpya, itakuwa inanisaidia kufanya kazi yangu ya Van TV Media, promote the channel. This is the microphone. Inaitwa BOYA microphone. It's a good quality. Imechukua muda kutafuta microphone yenye iko a good quality. Sasa kwa hii microphone nataka tuangalie features zenye ziko ndani, pia venye matumizi yako. Hii microphone features zake zimefanywa kuandikwa hapa juu kwa box yake ya juu, na pia specifications zake ziko hapa. Acha mnaweza ziona hapo hivi. Si kama mnaziona. Hizo ndo features za hiyo microphone aina ya BOYA. Hii mic uzuri wake inafanya na simu venye umeona hapo hivyo, na kamera yenyewe na kamera. Is compatible with smartphones, tablets. Ukiwa na tablets unaweza tumia hii microphone, ni microphone DSLR cameras inaweza tumika, consumers, camcorders and audio recorder. Inafanya poa sana. Compact with lightweight directional mic, yani ni kepesi aka ka mic ni kepesi sana, hata venye mimi nimebeba box hata kunaonekana hata hakuna kitu ndani. It's a professional fuel windshield included. Yani kuna haya manyoya yake yako, kuna manyoya hapo hivi unaweza yaona. Kabla tujaingia ndani, ona tu box, uone venye microphone ina metameta. Before ingie ndani mwenyewe unafurahia. Inaitwa BOYA microphone. Pia kuna ka stand kenyewe hapa. In case kuna place unaweza iekelea hiyo stand, kuna stand ya kuwekelea unaiekelea hapo ukiongea. Acha tuingie sasa tuangalie microphone. Tuangalie microphone ya kwetu sasa. Microphone ya kwetu ndio hiyo sasa. This is the microphone yenye tulikuwa tumeangalia, naona venye iko. This is the microphone. Hapa hii microphone ukiongea hapo ile sauti za nje zenye hata saizi zinasikika. Sasa saizi yenye natumia sauti zinasikika, lakini nikitumia hii microphone zitakuwa hata zisisikiki hizo sauti. Hiyo ndo uzuri wa hiyo mic. Sasa hii ndo stand yenye umeona hapo kwa box. Stand yake unaweza ingiza hapo. Kuna venye unaweza ingiza, hata kuna venye inaweza tolewa, hata naweza katoa pia, mnaangalia muone ndani kiko vipi. Kadogo haka ndo ka mic, alafu ni yenyewe hii manyoya yenye anasaidia hizi sauti za nje zenye zinasikika kama jogoo akibweka hivi, nikitumia hii microphone najua haziwezi fanyika. Sababu nimeitafuta sana, nimeitafuta nikaulizia zaidi na nikaambiwa inaweza fanya hivyo. So this is connection unaweza weka hapo na uweke kwa stand in case kama naweza kuwa na ka stand kenyewe naweza ibandika hapo, naingiza hapo nasimama. Alafu ndani hapa ndani kuna kamba, nimekuja na kamba yenyewe. Ndio ni kafupi. Huu mfuko wenye unaweza weka ndani hii microphone. Ukiangalia mfuko wenyewe uko sawa. Kisha inaweza ingiza ndani microphone ya kwangu hii in case time na travel ama naenda kufanya interview. Kwa hiyo naenda fanya interview Before nifike huko naweka kwa kamfuko kangu haka na mimi ndo huyo naenda nayo kufanya nayo kazi ya kwangu kupromote the Van TV Media channel. So hiyo ni story ya kwa leo. Thank you for watching my channel. Thank you for watching my videos. Thank you for promoting my channel. Let us meet in the next video. Bye.